Tupo na golikipa wa KMC Jonathan Nahimana. Mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu.
Pole na mchezo.
Tumeshapoa.
Nimekufuatilia michezo miwili wakati mmekutana na Yanga lakini pia pamoja na Simba. Tumeona performance yako iko juu sana katika michezo ambayo unakutana na timu kama hizi. Siri na mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio, namshukuru Mungu na uzoefu. Nimeshacheza michezo mikubwa tofauti na Simba na Yanga. Nimepata fursa ya kucheza Afcon. So isikushangazi, nina uzoefu mkubwa katika michezo mikubwa.
Ukija kuangalia Simba, aina ya mchezo ambao umecheza, tumeona kipindi cha kwanza mnaweza kuwa block, lakini kipindi cha pili mkaweza kuruhusu magoli mawili. Tatizo labda kipindi cha pili kwa ni nini, mliweza kuchoka au timu yenu pia labda ilikuwa imekata pumzi?
Sio kata pumzi, ni concentration ilikuwa ndogo kwa sababu huwa tumefika golini sana, hatukupata kutumia chances zetu. So ukicheza na timu kama Simba au Yanga, ni timu ambayo inachunga ufanye kosa itumie. Kiukweli tumekuwa tumecheza bloki, mpango ya mwalimu. So kuna baadhi ya wachezaji labda ungesema fitness imekuwa kama wanakata. Yeah.
Okay, mpo katika nafasi mbaya kuelekea michezo ijayo, labda tutegemee nini kwenu?
Labda ningewaahidi kitu, najua tuko na sehemu mbaya na tuko nafanya kadri ya uwezo. Tuna michezo, malengo tumejiwekea, tuna michezo kama 8 uwanjani kwetu, inabidi yote tuishinde.
Okay, unazungumziaje labda mshambuliaji wa Simba Miquissone ambaye kipindi cha pili ameonekana kama kukupa prokushani nyingi sana na kuweza kupata magoli mawili?
Yeah, Miquissone ni mchezaji professional, ni mchezaji ambaye anatumia akili. Ukitizama hata goli ambazo amefunga, so ametumia akili sana, kwa sababu angenipa hata time nyingi ya kujipanga asingeweza funga, ila ni mchezaji ambaye ana akili, anajua anakutana na goalkeeper experience, na nikifika sehemu kama hii napasha nifanye hivi.
Okay, unaambia nini sasa mashabiki wa KMC kuelekea michezo ijayo?
Labda mimi ningewapa moyo mashabiki wa KMC, mchezo ambao tutapokea nyumbani waje kwa wingi, itakuwa ni fursa ya kushinda. Tumejiwekea malengo ya kushinda mechi zote. Hizi timu ambazo zipo chini, hatuwezi kusema Simba, Yanga kwa sababu tunajua, ila tumejiwekea malengo, hao wenzetu mbao sijui nini, wakija nyumbani lazima tupate matokeo.
Okay, mnakushukuru.
Asante sana.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.